Rais, kuna hizi boti sita ambayo tulinunua kwa gharama ya milioni 306, na akaniambia moja tulete hapa, na ndio maana tumeleta hiyo patrol boat ambayo ina gharama ya milioni 50. Hapa tutajenga landing site ya budget ya milioni 100 ambayo itakuwa na chumba ya barafu, chumba ya kusafisha samaki na tuweke mitambo ya kisasa. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna mahodari ambao wanaendesha boti hapa kwa ziwa, lakini tutatuma timu ya maritime to train coxswains hapa for free ili waweze kucomply. Kwa hivyo PS atakuja hapa, mtakubaliana ni wangapi, alafu tutatuma timu ya maritime waweze kukaa na nyinyi wawasomeshe ili tuweze kuwa na ustaarabu mpya kwa mambo ya samaki. Hizi BMU tumefurahi mnaungana vizuri, lakini tunataka zisajiliwe ziwe vyama vya ushirika, ndiyo mambo ya masomo, mambo ya fedha iweze kuwa rahisi kuwasaidia. Kwa hivyo mambo ya cooperative pia itaendelea hapa ili mjipange vizuri. Na tumesema kwamba katika nchi yetu ni aibu kubwa kwamba tuanze kuagiza samaki kutoka nje. Tunataka samaki wetu tuhakikishe ndio tunaboresha sasa tuweze kupeleka nchi za nje, sio sisi hati kufanya import ya tilapia. Hiyo ni aibu kubwa, na ndio maana rais alisema sasa hakuna tena importation ya tilapia. Tunajua hawa samaki hapa wanatosha hapa ziwa Naivasha, tukiboresha, tuboreshe Baringo, tuboreshe Turkana ambayo iko na mango tilapia, tuboreshe ziwa Victoria na tuboreshe bahari ya Hindi. Hiyo mambo ya samaki sisi wenyewe tunaweza mudu. Hapa Kisumu tunafanya mradi inaitwa Kabonyo Kanyagwal Aquaculture Center of Excellence kwa bilioni 1, na kila mwaka itazalisha mbegu milioni 7. Kwa hivyo kama samaki wanapungua katika ziwa zetu, wanaweza sasa kuendelea kuboresha.